Kubwa sana. Na kama nilivyosema, kila mtoto ana kipaji, na saa zingine kutambua kipaji cha mtoto akiwa mdogo inakuwa kazi sana. Huenda kwa vipaji hivi ambavyo ni common, kuna vipaji kama vipaji vya uimbaji, vipaji vya uchoraji, vipaji kama hivi au hata vya michezo. Vipaji kama hivi mzazi anaweza akavitambua kwa mtoto wake akiwa mdogo, lakini kuna vipaji vingine, kwa mfano kipaji cha uandishi eh, hauwezi ukafahamu kipaji cha kwamba mtoto wako ana kipaji cha kuandika mashairi au kuandika vitabu, hauwezi, ni kazi sana. Kipaji cha ualimu unaweza ukafahamu, lakini hauwezi ukajua ni kipaji cha ualimu wa somo gani. Saa zingine inakuwa vigumu kwa sababu anavyokuwa, kulingana na experience ambayo anapata katika maisha na uzoefu na jinsi ambavyo ubongo wake unakuwa, unaweza ukapenda masomo fulani na kutokupenda masomo mengine. Kwa hiyo unaweza ukafahamu vipaji vingine kwa namna ambavyo anaenenda mtoto, lakini vipaji vingi vinahitaji kufuatiliwa ili mzazi anatakiwa karibu na mtoto na kufuatilia mwenendo wake. Lakini jambo lingine ambalo ni la kiutafiti ambalo mimi pia ninaamini ni la ukweli ni swala la namna ambavyo mazingira yanaathiri vipaji vya watoto wetu. Kwa hiyo kwa vipaji hivi ambavyo haviwezi vikaonekana kwa mtoto kipindi akiwa mdogo, mpaka mazingira fulani hivi yawepo, mazingira ambayo ni sisimushi, ambayo yanaweza yakasisimua vile vipaji kuonekana. Nadhani labda swali la msingi ambalo tungelijadili ni kwamba kwa nini vipaji vya watoto havionekani au ni vigumu sana kuvifahamu hivi vipaji. Na kwenye hili nadhani jambo la kwanza kabisa la kuongelea kuhusu kwa nini vipaji vya watoto havionekani, nadhani cha kwanza ni mfumo rasmi wa elimu unaotumia tafasiri finyu ya uwezo wa kiakili. Nasema mfumo rasmi wa elimu unatumia tafasiri finyu ya uwezo wa kiakili kwa sababu ukichukua shule, ukachukua walimu, mitihani na mitaala inayotumika, vyote hivi vinamfanya au vinatufanya sisi au vinamfanya hata mwanafunzi mwenyewe aamini kwamba kama asipokuwa makini kusoma na kuchambua na kukariri mambo fulani fulani hivi na kuweza kuyahamisha katika mtihani, basi huyo hana akili. Kwa hiyo vinamjengea mwanafunzi ile kwamba akishafundishwa somo fulani alisome, alikariri kama ambavyo mwalimu amefundisha na kama ambavyo limeandikwa katika vitabu vyake na katika madaftari yake, na ahamishe hivyo hivyo katika mtihani. Akifanikiwa hivyo, basi mtoto ana akili. Na kwa bahati mbaya sasa, mitihani hii haipimi, hii mitihani inapima wanafunzi kwa njia moja tu, ambayo kwa bahati mbaya pia hiyo njia haitoi fursa ya kila mtoto mwenye kipaji fulani kuonesha kipaji chake. Kwa mfano, hauwezi ukampima mwanafunzi ambaye kipaji chake ni uchoraji kwa njia ya kuandika. Yaani unahitaji mwanafunzi atoe mawazo yake kwa kuandika sana, na huku kipaji chake ni uchoraji. Au la, mwanafunzi ambaye yeye kipaji chake ni uandishi, alafu kamtaka aongee, ni kazi. Kwa hawa ni watu tofauti ambao wana vipaji tofauti na uwezo wao, kwa sababu vipaji vinatafasiri pia uwezo walionao, uwezo wao ni tofauti. Kwa hiyo hii ndio sehemu ya kwanza. Kwa hiyo sasa vile vipaji ambavyo mtoto alikuwa navyo anahisi kabisa kwamba havithaminiwi, kwa sababu kama yeye alikuwa ana kipaji cha uchoraji, lakini anapata kila mara anapata mtihani wa kuongea au mtihani wa kuandika, maana yake ni kwamba kipaji chake cha uchoraji hakithaminiwi. Au yeye ana kipaji kizuri cha kuongea, lakini kila mara anapimwa kwa kuandika, maana yake kipaji chake cha kuongea hakithaminiwi. Kwa hiyo yeye mwenyewe hata ona thamani ya kile kipaji, kwa hiyo atakipuuzia na kiuhalisia atahisi sio kipaji. Nakumbuka zamani kipindi tupo wadogo tulikuwa tunapimwa sana kwa vitu vingi. Kwa kuna mashindano ya uchoraji, kwa kuna mashindano ya midahalo, Mashindano ya uchoraji lengo lake lilikuwa ni kuibua au kukuza vipaji vya uchoraji. Na sasa unajua kuna kitu kingine ambacho tunakosea. Unajua mtu kama na kipaji chake sio lazima ili kudhihirisha kwamba hicho ni kipaji, sio lazima yeye afanye vizuri kuliko wengine. No, hiyo sio maana halisi ya kipaji. Afanye kwa namna yake ya upekee. Anaweza akachora picha ikawa sio nzuri kwa upande wako, lakini kiuhalisia yeye anavyoitafakari na kuitafasiri ikawa ina maana kubwa sana. Tumeshuhudia namna ambavyo watu ambao wanachora katuni ambazo kiuhalisia hazina sura nzuri, lakini wanachora katuni ambazo huenda zina sura mbaya mbaya tu, ila zinakuwa zina maana kubwa na zinaleta mafundisho mengi sana katika jamii. Kwa mfano tulikuwa tuna hii mashindano ya midahalo. Ile ilikuwa inasaidia sana mtu ambaye alikuwa anaweza kuongea vizuri na kuongea, kujenga ile confidence, ujasiri wa kuongea mbele za watu, ilikuwa inasaidia sana vijana. Na sasa pale tulikuwa tunapata viongozi hata katika mashule, lakini viongozi ambao wamekuwa viongozi wakubwa sana katika taifa letu. Kwa hiyo umuhimu ni kwamba mfumo rasmi wa elimu ni vyema utambue vipaji hivi na uwapime watoto katika vipaji vyao. Mtoto ahisi kwamba kipaji chake kinathaminiwa. Swala la pili ambalo linaendana hilo hilo la kwanza ni mtazamo kuwa mafanikio katika maisha na hili ni muhimu sana. Mafanikio katika maisha yanategemea ubora wa vyeti tunavyotunukiwa kupitia mfumo huu rasmi wa elimu. Yaani na maana kwamba mtoto hayo ni maelekezo anaweza kupata kutoka kwa wazazi, kutoka kwenye mfumo au kutoka kwa walimu, kwamba kama hatakuwa na cheti basi hawezi akafanikiwa. Yaani kwamba ajira zote zinazotolewa ni kutokana na vyeti. Na hili limekuja kuonekana kwamba ni uongo sana. Ni uongo kwa sababu tumeona watu ambao wanafanya vizuri ni watu ambao walitumia vipaji vyao katika ubora. Ni sawa kuwa na cheti ni jambo muhimu, lakini kuwa na cheti ambacho kinaendana na kipaji chako ni jambo zuri zaidi. Kwa hiyo ikiwa mfumo unaelekeza kwamba ikiwa hauna uwezo unaotambuliwa na mitaala rasmi ya elimu, basi haufai kupata ajira na haufai kutumika. Na hivyo kwa sababu mzazi na mwalimu anatamani kumweka kijana wake katika mfumo mzuri na kumwandalia maisha mazuri, anamsisitiza tu ajitahidi kukuza vipaji au kujitahidi kusoma sana katika mambo ambayo yapo katika mfumo rasmi, ili tumtambue kabisa labda huyu ni mwanasheria, huyu ni daktari, huyu ni mwalimu wa biolojia, ni mwalimu wa kemia. Kwa hiyo inamshape, inamlazimisha hata kama hataki, lakini inamlazimisha awe katika mfumo huo, ambayo kiuhalisia hiyo inafanya vile vipaji vingine ambavyo alikuwa navyo visionekane au vife kabisa. Hata hivyo, kisaikolojia, mafanikio ya mtu kwa kiasi kikubwa sana, mafanikio kwa kiasi kikubwa sana yanategemea namna ambavyo tunatumia vipaji vyetu, namna ambavyo kijana huyu anatumia kipaji chake. Sipingi wala sibezi elimu, lakini hivi unapofanya kazi inayotumia kipaji chako, mimi nadhani utakuwa na furaha zaidi. Na mimi kwangu mafanikio ya kweli sio tu kuwa na ajira nzuri ambayo inalipa sana. Mimi nadhani mafanikio ya kweli ni kuwa na kazi nzuri ambayo unaifurahia. Na hauwezi ukaifurahia kazi kama haiendani na kipaji chako. Kwa hiyo wito wangu kwa wazazi labda ni kwamba tujitahidi kutambua vipaji vya watoto na tusiwalazimishe. Nimepata shuhuda nyingi sana za wazazi ambao waliwalazimisha watoto wao kusoma Fani ambazo watoto hawakuzipenda, na mwisho wa siku watoto aidha wakashindwa kusoma au wakamaliza kusoma ila hawakufurahia kazi waliopata, ikawabidi waanze tena kusoma upya ili wafanye kazi ambayo inawafurahisha. Najua wazazi wanatamani watoto wawe na maisha mazuri, ila kama watoto watakuwa na maisha mazuri ambao wanayafurahia, na saa zingine hata wafanya kazi na viongozi ambao wanasimamia kazi maofisini pia ni jambo la kutafakari. Mtumishi unakuta hana furaha katika kazi, anachelewa, hapendi sana kazi, anafanya tu ili mradi umlipe mshahara wake aondoke. Huenda anafanya kazi ambayo haiendani na kipaji chake. Kwa mafanikio ya kweli ni yale ambayo mtu anafanya kazi au anasomea kitu ambacho kipo ndani au ni moja kati ya vipaji alivyo navyo.